Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako nami Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Ni siku yetu ya tatu ya mfungo wetu wa toba. Tuko mbele za Mungu kwa wiki nzima, kwa siku hizi tano kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, tukiutafuta uso wa Bwana, kuitafuta njia iliyonyoka kwa njia ya toba. Kuna mahali ambapo tunamhitaji Mungu. Tunasikia kwamba katika maandiko Ezra alipokuwa akirejeshwa katika ile nchi ya mwanzo kutoka katika nchi ya utumwa, walipopewa vitu vyote, walipofika katika mto Ahava, walipokuwa akigeuka, wakaamua kuweka kambi kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Wakasema kuliko tuanze kuyatafuta haya mambo kwa mfalme turudi tena, tutafunga ili tutafute njia iliyonyoka kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na hizi mali zetu tulizozishikilia tunazorudi nazo. Sasa maandiko yanasema wakafunga na Bwana akaonekana. Hata sisi pia tunafunga kwa sababu pia maandiko yamesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunataka kwenda some extra miles, tunataka kwenda viwango vingine, tunataka kwenda sehemu nyingine, na ndio maana tumesema hapana, lazima tufunge, na tunataka tufunge kwa toba, kwa sababu tumezijua siri zilizojificha katika toba. Tunajua majibu yetu yapo katika toba. Tunahitaji kukaa na Mungu kwa ukaribu zaidi, ambapo anapatikana kwenye toba. Tunahitaji kuteka vitu vya rohoni ambavyo vitatekwa kwa toba. Kimaandiko tunaona nguvu ya toba. Tuko tumeamua kwenda wiki nzima hii na ina nguvu kuliko vile ambavyo mtu angeweza kuiangalia kwa jicho la kawaida. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa vinarejeshwa. Angalia nikwambie, kuna vitu vinakombolewa ndani yako kwa toba. Kuna vitu ambavyo ulivipoteza, huna haki navyo tena, lakini toba inakurejeshea haki ya kuvimiliki vile vitu ambavyo vilikuwa vimepotea. Toba ina nguvu ya kumfanya Mungu aseme mahali ambapo Bwana amekaa kimya, uso wake umegeuka, haukuangalii. Huwezi ukaugeuza uso wa Bwana kwa namna iwayo yote isipokuwa toba. Kwa hiyo ni lazima kabla haujaanza kuongea na Mungu, mnaangaliana, uso wake uwe unakugeukia wewe. Kwa hiyo tupo katika wiki muhimu sana na maombi muhimu sana kwa waliotiwa nuru katika ulimwengu wa roho, wanayachungulia na kuelewa tunafanya nini. Na najua kabisa ya kwamba upo sehemu ya maombi haya ya mfungo huu wa kumwomba Mungu toba kwa namna iwayo yote. Sasa leo tunaenda kumwomba Mungu afute hati za mashtaka, kwa sababu dhambi iwayo yote huleta mashtaka. Tukisoma katika kile kitabu cha Wakolosai sura ya 2, nitasoma kuanzia ule mstari wa 13 halafu nitaendelea. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Sasa angalia, tunaongea hapa kwa habari ya hati ya mashtaka. Kumbe katika ulimwengu wa roho zipo hati za mashtaka. Yesu Kristo alikuja akazichukua zile hati za mashtaka, akazifuta, zikagongelewa msalabani. Maandiko anasema akaigongomea msalabani, kwamba alitamka akasema imekwisha. Nini kimekwisha? Ya ile hati ya mashtaka, alivyoteswa, alipigwa, akafa msalabani, alivyokuwa katika hatua za kufa, cha kwanza alitangaza akasema imekwisha. Ni nini? Zile hati za mashtaka ambazo adui alikuwa amezishikilia kututesa, kupitia hizo ule uadui uliokuwepo kati yetu sisi na Mungu. Kumbuka ule uadui uliletwa na nini? Ule uadui uliletwa na dhambi. Dhambi ndio ilileta uadui. Dhambi ndio ilileta hati ya mashtaka. Tuliuza uhuru wetu, tuliuza ushindi wetu kwa adui kupitia dhambi. Ukiangalia pale ambapo Adam na Hawa walikuwa pale katika ile bustani, maandiko yanasema kila jioni Mungu alipopunga upepo, jua lilipopunga, Mungu alishuka akaongea na Adam na Hawa kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Dhambi ilivyoingia, Mungu akaacha kuwa na uhusiano wa karibu na Adam. Kwa hiyo Ile dhambi iliwafanya wawe na umbali. Alafu maandiko yanasema kilichotufanya vile ni hati ya mashtaka, kwamba adui alinyanyua hati ya mashtaka kinyume na maisha yetu kwa sababu ya dhambi iliyokuwa mbele yetu. Sasa baada ya hapo sasa hati ya mashtaka ilifutwa kwa Yesu Kristo kuja na kuilipa ile gharama na kuifuta ile hati ya mashtaka. Sasa maandiko yanathibitisha ya kwamba zile hati za mashtaka zinapoandikwa kinyume na maisha yetu, zile hati zinatufuatilia. Tunapoingia kwenye toba na kuzirejesha tena msalabani, tunazirejesha zile hati za mashtaka kwa toba, ziende zikafutwe na ile damu ya thamani ambayo ilishalipa gharama. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu hati za mashtaka. Sasa angalia, hamna kitu kinachokutesa kama hakina hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho. Iwe ni umaskini, iwe ni kukosa amani, iwe ni magonjwa, iwe ni chochote, ipo hati ya mashtaka inayodai haki ya kutesa we katika ulimwengu wa roho. Tunapoenda kuishughulikia hii hati ya mashtaka ni kitu kikubwa sana. Leo tunaenda kufuta hati za mashtaka, tunaenda kumwomba Mungu toba, na tunaenda kudili na zile hati za mashtaka, kumwambia Mungu tunazileta hizi hati za mashtaka msalabani. We Mungu kaziangalie kwa upya, uzifute zile hati za mashtaka. Adui yamkini anatutesa, anatunyanyasa, ananyanyua hati ya mashtaka, lakini tunaifuta hiyo. Angalia tena katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8, anasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Akizunguka akimtafuta mtu ameze. Kwa huu ni mshtaki wetu. Hapa anasema hivi, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zetu walioko duniani. Kwa haya ni maandiko ambayo yanaonyesha kwamba shetani ni kama simba ungurumaye akizunguka huku na huku. Anasema tukeshe kwa kuwa mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba ungurumaye akizunguka akitafuta mtu ameze. Ni mshtaki wetu huyu. Huyu ni mshtaki wetu. Muda wote ameshika peni na karatasi katika ulimwengu wa roho kutushtaki. Pale ambapo baraka zinataka kuja, mshtaki wetu ananyanyua hati ya mashtaka kwamba kwa nini abarikiwe huyu? Kwa nini abarikiwe huyu? Yamkini ulishawahi tenda dhambi, yamkini ulishawahi kutokutoa fungu la 10, yamkini ulishawahi acha kabisa kutoa, yamkini ulishawahi acha kusoma neno, yamkini ulishawahi acha kuomba, yamkini kuna vitu ambavyo vimeandikwa kama hati ya mashtaka. Adui ananyanyua ile hati ya mashtaka na Mungu anaiangalia. Ndio utaratibu. Usiulize sasa kwa nini Mungu aangalia hati ya mashtaka ya adui. Ndio utaratibu aliojiwekea ya kwamba mtu aliye safi ndio anayepokea. Yule ambaye ana hati ya mashtaka, Mungu anayo nafasi ya kuisoma hati ya mashtaka kwamba huyu kwa nini asibarikiwe? Huyu atoagi sadaka. Na wewe umesemaje Mungu? Umesema utafungua madirisha mbinguni umwage baraka hata ashindwe mahali pa kuweka. Kwa hiyo baraka zinapotaka kumwagwa, mshtaki ananyanyuka, anaambia huyu sio mtoaji wa fungu la 10, inakuwaje umwage hizi baraka kwake? Kwa hiyo Mungu anazuia. Kwa sababu gani? Yale ni mashtaka yaliyokuja kihalali yanayofuata neno ya kwamba kumbe anayebarikiwa ni yule anayetoa fungu la 10. Kwa unapotaka kugusa kona la kuinuliwa na kubarikiwa, mshtaki ananyanyua hati ya mashtaka. Sasa pasipo kuingia kwenye toba, ile hati inasimama. Mwingine anasema hebu mpe amani. Anasema angalia Mungu, wewe ndio mfalme wa amani. Huyu mtu hayupo na wewe. Inakuwaje neno lako halijakaa ndani yako alafu uachilie amani? Wewe ndio mfalme wa amani, ukiingia na wewe ndio neno, ukiingia hiyo amani ndio inatakiwa iingie. Inaingiaje amani kabla ya wewe Mungu kuingia? Usimpe amani huyo. Kwa unakuta zile hati za mashtaka zinasimama katika ulimwengu wa roho. Zile hati zimeshikilia uharibifu kwa sababu zinatushtaki kinyume na baraka, zinatushtaki kinyume na vitu tunavyovihitaji, zinatushtaki kinyume na mambo ambayo ndani ya maisha yetu ndio faida. Kwa hiyo adui hawezi akakushtaki kwamba ufanikiwe, kwamba Mungu mbona huyu hujamfanikisha. Huyo sio shetani, hajawahi bebaga wazo zuri. Yeye ni mharibifu muda wote, anatushtaki kinyume. Ndani yake ipo hila. Hila ni nini? Ni uharibifu. Hila ni nini? Ni ubaya usio na sababu. Kwa muda wote amebeba ubaya wetu kwa sababu ya ile hila. Yeye ndio baba wa hila. Kwa hiyo tusipoenda mbele za Bwana na kuomba toba, kwamba Mungu tulikutenda dhambi hapa, yamkini uharibifu uliingia kwa dhambi hii, Mungu turehemu, turehemu, turehemu. Usipoenda kwa namna hiyo, unaweza ukajikuta unaingia kwenye shida isiyo na mwisho, kwa sababu ile hati ya mashtaka haijafutwa. Nataka leo tuende tukaombe mbele za uso wa Bwana zile hati za mashtaka Tuzirejeshe msalabani. Roho Mtakatifu tuombe toba kwa ajili yake. Roho Mtakatifu atusaidie, yeye anayejua kuomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa, yeye azijuae siri ya mwanadamu. Hasa ni nani awezaye kujua siri ya mtu isipokuwa roho ya mtu iliyo ndani yake? Anasema hivyo hivyo Roho Mtakatifu anazijua siri za Mungu na atatufunulia zile siri zilizo ndani ya Mungu, kwa sababu ile siri ya Mungu ni roho yake ndo anayejua, na yeye Roho wa Bwana atatufunulia siri ya mbingu. Kwa hiyo tutafunuliwa hata haya mambo tunayoyaongea, tunafunuliwa siri za mbingu. Yeye hatalala, hatasinzia, atatufunulia zile siri ili tuweze kusimama sawasawa na makusudi ya Mungu. Adui asipate nafasi ya kunyanyua tena hati ya mashtaka. Tunamsihi Roho wa Bwana atufunulie siri zilizojificha, zilizositirika, ambazo sisi hatuzioni. Anasema mambo ambayo jicho alikuona, sikio alikusikia, wala hayakukaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi tumpendaye, naye atatujulisha kwa Roho. Roho wa Bwana atatufunulia yale mambo ambayo macho yetu hayajaona, masikio yetu hayajasikia, wala mioyo yetu haikuwahi waza, wala kuwapo ndani ya moyo wa mwanadamu. Hayo ndio mambo ambayo Mungu anaenda kutufunulia asubuhi ya leo, anapoenda kutushikilia siku nzima kwa ajili ya toba ya kurejesha vilivyoibiwa kupitia hati ya mashtaka. Tunafuta ile hati ya mashtaka. Nataka nikwambie, hati ya mashtaka inavyofutwa kinyume na magonjwa, hati ya mashtaka inavyofutwa kinyume na umaskini, utaona magonjwa yanayeyuka, utaona umaskini unaondoka, utaona madeni yanaondoka. Hayo madeni hayakukaa hapo kama hayakuwa na hati ya mashtaka. Huo ugonjwa haukuwahi kukaa hapo kama haukuwa na hati ya mashtaka. Umaskini haukukaa hapo kama kulikuwa hakuna hati ya mashtaka. Hiyo hali ya kukosa amani haikuwahi kukaa hapo kama haikuwa na hati ya mashtaka. Hamna kibaya kinachokuja mbele yako kama hakina hati iliyoandikiwa ya kukutesa. Hakuna, lazima kuwepo kuna hati ya mashtaka inayosimama kwa ajili ya kukusababisha uwe katika hali hiyo. Leo kama Bwana wetu aishivyo, tunaenda kumsihi Mungu wetu kwa nguvu zake akatuondoe katika hati ya mashtaka, na ile damu ya thamani ikafute hati zote za mashtaka mbele yetu. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo ni siku ya tatu ya mfungo wetu. Tunajiweka wakfu maalum kabisa kwa ajili ya kwenda Mungu kukulilia wewe uzifute hati za mashtaka ambazo adui ameziweka ndani ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kinyume na zile hati ambazo adui ameziandika kinyume na watoto wako hawa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasambaratisha hati za mashtaka ambazo adui amezishikilia, hati za magonjwa ambazo adui amezishikilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, wewe unayefuta hati za mashtaka, wewe unayeachilia nguvu mpya, wewe uliyebeba mateso yetu, ulibeba aibu yetu, ile hati ya mashtaka iliyoandika aibu, aibu, ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ile hati ya mashtaka iliyoandikwa magonjwa, magonjwa kwa mtu huyu, ninaifuta ile hati kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Ile hati ya mashtaka iliyoandikwa hatafanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, maana neno lako ni kweli na amini. Mungu uliye hai, umeachilia neno ili lituponye, lituweke mbali na uharibifu katika jina la Yesu. Neno lako linatutoa katika maangamizi ya nguvu za giza. Roho Mtakatifu, neno lako limesema ya kwamba yule mshtaki wetu ni kama simba ungurumaye, lakini umesema tumpinge, nasi tunampinga na tunazipinga zile hati za mashtaka zilizoshikiliwa, yale mashtaka yaliyoandikwa huyu mtu hatafanikiwa, tunayafuta katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo, maana damu yako ni utakaso kwetu katika jina la Yesu. Damu yako ni agano kwetu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na maagano ya uharibifu yaliyoandikwa katika hati za mashtaka ya kwamba huyu mtu kamwe, limeingia agano la kwamba huyu mtu kamwe hatafanikiwa. Ni hati ya mashtaka, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ile hati ya mashtaka iliyosimama kama maagano ya uharibifu ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninaharibu hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Zile sadaka zilizotolewa Kuandika hati ya mashtaka, zile sadaka zilizotolewa kana mizimu ili zimtese huyu mtu, na mashtaka akaandikwa ya kwamba huyu mtu hapaswi kufanikiwa, ya kwamba huyu mtu hapaswi kusonga mbele, ya kwamba huyu mtu hapaswi kuzaa, ya kwamba huyu mtu hapaswi kuolewa ama kuoa. Kwa jina la Yesu, zile hati za mashtaka ninazifuta, zile sadaka katika ulimwengu wa roho zilizotolewa ninazibatilisha kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu ninabatilisha uharibifu wote ulioandika hati ya mashtaka dhidi ya maisha ya watoto hawa. Kwa jina la Yesu, hati zile nazifuta leo, ninazifuta hati za mashtaka katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa neema ya kwenda kinyume na zile hati ambazo adui alizishikilia na kututesa. Roho Mtakatifu, ninaomba toba, uturehemu Bwana, ututakase mahali ambapo zile hati za mashtaka zilienda kuandikwa kwa ajili ya zile dhambi ambazo tulizitenda ama watoto wako hawa walizitenda. Roho Mtakatifu, ninaomba ile damu ya utakaso itutakase, ituoshe, ianze upya na sisi, zile hati za mashtaka zipate kuondolewa kwa jina la Yesu, zile hati za mashtaka zipate kufutwa kwa damu ya Yesu na katika jina lipitalo majina yote. Mungu aliye hai, asante kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa maana hakuna hati ya mashtaka itakayosimama. Roho Mtakatifu, hakuna hati ya mashtaka itakayosimama dhidi ya maisha ya watoto wako. Hakuna hati ya mashtaka dhidi ya magonjwa, dhidi ya umaskini, dhidi ya kutokufanikiwa zitakazosimama tena, maana Mungu aliye hai, tunazifuta zile hati za mashtaka kwa toba. Tunaomba Mungu turehemu kwa jina la Yesu, zile hati za mashtaka zifutwe, zisipate nafasi tena ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Ikiwa ndani yako unasukuma kutoa sadaka yako ya kinyume na hati za mashtaka ndani yako, kama unasikia kuna hati ya mashtaka ambayo adui ameishikilia na unaona kabisa nipo kwenye mashtaka ya adui, unaweza ukatoa sadaka yako kujiambatanisha na maombi haya siku ya leo na kujiambatanisha na ibada ya leo, ukasema Mungu, nataka sadaka hii ikafute hati ya mashtaka, ikafute hati ya mashtaka. Uwe umefunga ama haujafunga, hauzuiliwi kutoa hii sadaka, kwa sababu sadaka, kuna hati nyingine za mashtaka ambazo zimewekewa sadaka ambazo adui amezishikilia na sadaka imetolewa, lakini unapoenda kutoa sadaka yako inaenda kupiga zile hati za mashtaka pia. Kwa hiyo unaweza ukajitoa kidhabihu katika mfungo, lakini pia kutoa sadaka yako kinyume na hati za mashtaka zilizowekwa mbele yako. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.